Hallelujah. I was in a house, nilikuwa kwenye nyumba na mvua ikawa inanyesha. Strangely, ile mvua ilikuwa inamwagika ndani kama vile tuko nje. Yaani kana kwamba naliona paa, naiona roof ya nyumba, lakini ile mvua inanyesha kana kwamba lile dari halipo, ile roof haipo, it is pouring in. Mvua ya ajabu. Hallelujah. And so I was observing what is happening na nikagundua si tu kwamba maji yanamwagika kutoka juu. Interesting, maji pia yalikuwa yanatoka kutokea chini, yanabubujikia kutokea chini. Hallelujah. Na kama wewe ni msomaji wa Biblia, na niligusa hii kidogo juzi, tunapoongelea habari za mafuriko na yakaangamiza kila ambacho Mungu alitaka kiangamie na kuhifadhi kila ambacho Mungu alitaka kihifadhiwe, yale mafuriko, mara nyingi tunasema mvua ilishuka kutoka mbinguni, which is true. Please listen, please focus a bit for a minute. Hallelujah. Very important what I'm talking now. Mara nyingi tunasema yale mafuriko ya kipindi cha Nuhu yalisababishwa na mvua iliyonyesha kutoka mbinguni, which is true, but it is half true. Ukisoma maandiko unagundua haikuwa tu mvua inayotoka mbinguni. Maandiko yanasema ardhi ilibubujisha maji. Just in case watu wasije wakachanganya wakafikiri kwamba hii mvua ni natural. Ingetoka tu mbinguni wangesema hii mvua ni kawaida, mvua huwa inatoka mbinguni. So Mungu alihakikisha maji yanamwagika kutoka mbinguni na yanabubujikia kutoka ardhini, yanakuja juu. God was trying to communicate, anasema this is supernatural, this is not natural. Hallelujah. I said hallelujah. And so I got this very strong impression kwenye moyo wangu kujua kwamba in these 70 days kuna mafuriko yanakuja kwenye maisha yako. Katika hizi siku 70 za utukufu na nguvu, kuna mafuriko yanakuja kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mafuriko yanakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mafuriko ya neema, mafuriko ya upako, mafuriko ya kibali, mafuriko ya nguvu, mafuriko ya kila unachokihitaji in the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Anasema mahali fulani mbingu zako zitakuwa wazi.
Oh yeah.
That is what I saw. Kwa sababu kuna dari, kuna nyumba imefunikwa, lakini namna mvua inavyonyesha it's as though haijafunikwa. Anasema mbingu zako zitakuwa wazi. Na anasema utanyeshewa, utanyeshwa, utakunywa kwa maji ya mbinguni. Mvua za mbinguni. I pray over your life in the name of Jesus. Mbingu zako zikae wazi kuanzia leo.
Amen.
I said mbingu zako zikae wazi kuanzia leo.
Amen.
Kila Jumatatu zikae wazi.
Amen.
Kila Jumanne zikae wazi. Kila Jumatano zikae wazi. Kila Alhamis zikae wazi. Kila Ijumaa zikae wazi.
Amen.
Kila Jumamosi zikae wazi.
Amen.
Kila Jumapili zikae wazi. Na unyeshewe na utele kutoka mbinguni. Ufurikishwe na utele kutoka mbinguni. Ufurikishwe na utele kutoka mbinguni. Ufurikishwe na utele kutoka mbinguni. Ufurikishwe, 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 ufurikishwe katika jina la Yesu. Ufurikishwe katika jina la Yesu. Anaongelea habari ya baraka mpaka anasema haitakuweko nafasi ya kuweka. Ukawe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Ukawe ushuhuda wako katika jina la Yesu. Ukawe ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Amen.
Maji yalibubujikia hata kutoka ardhini. Baraka zitokee hata angles ambazo hukutarajia katika jina la Yesu.
Amen.
Mema yapitie hata mahali haukutarajia katika jina la Yesu. Heshima itokeze hata mahali haukutarajia katika jina la Yesu.
Amen.
Hata mahali pa aibu pakupe heshima.
Amen.
Hata mahali panapowakosesha wengine pakupe wewe kupata. Your case is different in the name of Jesus.
Amen.
I said your case is different in the name of Jesus.
Amen.
Your case is different in the name of Jesus.
Amen.
Your case is different in the name of Jesus.
Amen.
Your case is different in the name of Jesus.
Amen.
Rado brahanta barakida. Kikombe changu kinafurika. Kikombe changu kinafurika. Kikombe changu kinafurika. My cup is running over, running over, running over, running over, running over, running over. Kikapu changu cha neema, kikombe changu cha upako, kikombe changu cha fedha, kikombe changu cha heshima kinafurika. Naweza kuwapa wengine, naweza kuwagawia wengine, naweza kushare na wengine. Wanakunywa kutokea kwangu, alivyonijaza Bwana, alivyonijaza Bwana, alivyonijaza Bwana. Out of my belly rivers of living waters are flowing. Out of my belly, kutokea ndani yangu vijito vya maji yaliyo hai, kutokea ndani yangu vijito vya maji yaliyo hai, kutokea ndani yangu vijito vya maji yaliyo hai. Nani anazungumza namna hiyo? Nani anazungumza namna hiyo? Nani anaiambia milango yake ya mtu wa ndani ifunguke, ianze kububujisha, ianze kububujisha, ianze kububujisha? Interesting. Hasemi mto wa maji yaliyo hai, anasema vijito, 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 vijito vya maji yaliyo hai, vijito vya maji yaliyo hai, vijito vya maji yaliyo hai, vijito vya maji yaliyo hai. Utafika mahali unaweza ukaongea kama Yesu, ukawaambia wanadamu, kila aonaye kiu aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu anywe. Kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Kwa nini unawaita? Kwa sababu umekunywa kutoka kwa Bwana na kikombe chako kinafurika. Vijito vya maji yaliyo hai vinafurika, fedha inafurika, heshima inafurika, nafasi zinafurika, wema unafurika. Kutokea kwangu maelfu yatakunywa, kutokea kwangu mamilioni yatakunywa, kutokea kwangu mabilioni yatakunywa. Radego besufa lakatabayada balada mekobre hidagada lizovrehedebelegada. Yesu ni maji ya uzima, akiingia kwako anakuwa chemchem za uzima. Akamwambia yule mwanamke kisimani, lau ungejua mimi ni mtu wa namna gani, ungeniomba nikupe maji, nikupe maji, nikupe maji, na haya maji yakija hautaona kiu tena, lakini yatakuwa ni chemchem zibubujikiazo uzima, zitakuwa ni chemchem zibubujikiazo uzima. Fill me tonight, O God. Nijaze leo Bwana, nijaze leo Bwana ninachohitaji ili kububujisha hekima, ninachohitaji ili kububujisha kibali, ninachohitaji ili kububujisha upako, matendo ya miujiza, ishara za ajabu, fedha. Oh Bwana nijaze. Radezia bahanda lekobre hikatalabarada. Kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Ni nani ana kiu jioni ya leo? Bwana anasema kuna utele. Come and drink, come and drink. You can have more, you can have more, you can have more, you can have more, you can have more. Anasema kila aonaye kiu aje kwangu. Hataki uendelee kuwa na kiu, hataki ubaki na kiu, anataka kukujaza. Ragobezia balebele kobre lezuvre heteleba. Hata saa hii tungali tukiomba, kuna bubujiko ndani yako, kuna bubujiko ndani yako, kuna bubujiko ndani yako, kuna bubujiko ndani yako. Bubujika, bubujika, e neema bubujika, e upako bubujika, bubujika kutokea ndani yangu, bubujika kutokea ndani yangu. Regebezuva lakatabayagada mekobrehekete razuvelegedia likatabayamonda lekobrehikataliba lizojatakade lekatabaladaba. Bubujika kutokea ndani yangu, bubujika kutokea ndani yangu, bubujika kutokea ndani yangu. Nijaze, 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 nijaze. Of his fullness have we all received grace upon grace. Of his fullness have we all received grace upon grace. Balezoveheda makatabayagada lekobrehita kadaba. Usichoke kuomba ili ombi. Nijaze Bwana kama ulivyomjaza Stefano akajaa neema, kama ulivyomjaza Bwana Yesu akajaa neema na kweli. Fill me tonight, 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 fill me these 70 days. Nijaze siku 70 za utukufu na nguvu. Anaposema uninyunyiziaye maji wakati wa ukame ili nisinyauke. Usiangalie manyunyu, angalia mafuriko. Usiangalie manyunyu, angalia mafuriko. Usitarajie manyunyu, usitarajie manyunyu. Anasema wataniomba mvua wakati wa hari, wataniomba mvua, wataniomba mvua. Bwana anasema tumuombe mvua, muombe mvua. Mwambie Bwana ininyeshe, ininyeshe like never before, ininyeshe. Mbingu zangu ziko wazi, mbingu zangu ziko wazi, mbingu zangu ziko wazi, ininyeshe, ininyeshe. Kwenye biashara yangu ninyeshewe na mvua ya baraka, kazini kwangu ninyeshewe, kwenye uchumi wangu ninyeshewe, kwenye huduma yangu ninyeshewe, ninyeshewe, ninyeshewe. Rabeko perebia libabababo zekota yakakapatapata yekeke zuvade bekupeli baba bakobodegede bezuvaliga, ninyeshewe, ninyeshewe Bwana, ninyeshewe Bwana. Mimi nina kiu, mimi ninataka zaidi, mimi ninatamani zaidi, mimi sijatosheka, mimi sijaridhika, ninyeshewe, ninyeshewe. Unanifuatilia online, omba pamoja na mimi. This is it, this is the hour, this is the moment. Mwambie Bwana akujaze tonight, mwambie Bwana akujaze tonight, mwambie Bwana sijatosheka, sijaridhika. I want more, I want more. Be my more, be my more, be my more, be my more. You are my desire. You are everything I need. You are my desire. You are my desire. Alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mbona Roho amekuja na ni kama kitu pekee ulichopokea ni kuweza kunena kwa lugha? Nguvu ziko wapi rafiki? Nguvu ziko wapi rafiki? Omba leo, mwambie Baba, nisitoke kwenye haya malango bila ujazo mpya wa nguvu, bila ujazo mpya wa neema, bila ujazo mpya wa uwezesho. Ziko wapi nguvu? Zionekane kwangu, zionekane kwangu. Uko wapi upako? Iko wapi neema? Uko wapi uwezo? Vionekane kwangu, vionekane kwangu, vionekane kwangu, vionekane kwangu. Kuna zaidi, kuna zaidi, kuna zaidi ya tuliyoyaona, kuna zaidi ya tunayo ya experience, kuna zaidi kwa wenye kiu, kuna zaidi kwa wenye njaa, kuna zaidi kwa wanaotaka, kuna zaidi, kuna zaidi, kuna zaidi. Mwambie Baba, nataka zaidi. Hata sijui hiyo zaidi inafananaje, sijawahi kuiona bado, sijawahi kuionja bado. Neema zaidi, upako zaidi, hekima zaidi, nguvu zaidi, uwezo zaidi. Oh, tabreketeketele katabaya la mando kopore katakabaya gada lezoveketeli baya katabaya nama le komande keteli kapalagata. Oh, siwezi kukuwakilisha kama sijajaa wewe. Hawawezi kukuona ndani yangu kama sijajaa wewe. Leo ninachagua mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke, wewe uongezeke, wewe uongezeke ndani yangu, wewe uongezeke ndani yangu, wewe uongezeke ndani yangu. Nani anaomba?
Maandiko yanasema Musa alipotoka kwenye ule mlima akikaa na Bwana siku 40, wakati anarudi watu hawakuweza kumtamani kumwangalia, kwa sababu alikuwa amejaa utukufu wa Mungu. Alikuwa amejaa utukufu wa Mungu, hata kumtazama watu walishindwa. Nguvu zilikuwa ni nyingi. Mwambie Baba, ninapokungoja hizi siku 70, ninapokungoja katika haya maombi, Bwana usisubiri mpaka siku ya 70. Kuanzia leo nijae kitu kabisa, nijae kitu, nijae kitu, nivalishwe na vazi la utukufu, mng'ao wangu uongezeke, nguvu zangu ziongezeke, utisho wako uongezeke juu yangu, mamlaka yako iongezeke ndani yangu. Ninaomba e Bwana utokezee kutokea ndani yangu, ulitokezee taifa langu, uwatokezee watu wangu, ulitokezee kanisa langu, utokezee kizazi changu, kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu. You are my desire, you are my desire, you are my desire, you are my desire. I have set my eyes on you, I have set my desires on you. You are what I want, you are what I desire, you are what I look for. Kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu, kutokea ndani yangu wakuone wewe, kutokea ndani yangu wakutane na wewe, nikubebe wewe halisi, nikubebe wewe halisi. Mikono yangu iwe ni mikono ya miujiza ambayo ikianza kitu kinaendelea, ikifanya kitu kinaishi, kinafanikiwa. Mikono yangu iwe ni mikono inayoponya wagonjwa, mikono yangu iwe ni mikono inayofufua wafu. Whatever it is that you can ask God, chochote unachoweza kuomba. Rakobarakadiba lizovrehede legobeli kataba lakataba yagadalabanda lizovagedele kobrehika lizovedeketela yakataba yakata yakata katabarada. Mtumishi wa Mungu, jiombee, ombea sauti yako itakapotoka, hawatasikia maneno, hawatasikia maneno, hawatasikia ufundi peke yake, watasikia roho, watasikia uzima, watasikia roho, watasikia uzima. Wanaponisikia wanasikia roho, wanasikia uzima, wanasikia moto, wanasikia deliverance, wanasikia liftings, wanasikia uponyaji. Are you praying for yourself? Are you praying for yourself? Are you praying for yourself? Maandiko yanasema Yesu alikaa kwenye yale maombi siku 40, akatoka amejaa nguvu, akatoka amejaa nguvu. Bwana, nitoke nimejaa nguvu, nitoke nimejaa nguvu, nitoke nimejaa nguvu, nitoke nimejaa nguvu, nitoke nimejaa nguvu. Sitaki mazoea, sitaki ukawaida, nitoke nimejaa nguvu, nitoke nimejaa nguvu. Sitaki mazoea, sitaki ukawaida, sitaki iwe kama jana, sitaki iwe kama siku zote, nitoke nimejaa nguvu. Na maandiko yanasema watu wakampokea Yesu, wakamsikiliza, wakamfuata, makundi makundi ya watu. Jina lake likawa kubwa, jina lake likaenea, jina lake likaenea, jina lako litaenea kutokea hapa, jina lako litakuwa kubwa kutokea hapa, heshima yako itaenea, nguvu zinaongezeka, watu wanakutafuta, watu wanakufuata, watu wanaambatana na wewe, watu wanakutaka, watu wa heshima, watu bora, watu wa muhimu, watu wa kila aina. Nguvu zinakuja juu ya biashara yako, wateja wataongozana kutokea kila kona. Hautakosa fedha, hautakosa pesa nzuri, hautakosa pesa nzuri. Kazini kwako utakuwa wa pekee, kazini kwako utakuwa wa pekee, utakuwa wa pekee, utakuwa wa pekee. Nguvu ni kwa ajili ya wanaodhani kuwa wako dhaifu. Nguvu ni kwa ajili ya wanaodhani kuwa wasiposaidiwa wao ni dhaifu. Mwambie Bwana, usiponisaidia, I am a weak person. I am very weak unless you help me. I am very weak unless you help me. Usidhani kuwa haujui kuomba, usidhani kuwa haujazoea kuomba, kuwa haujui cha kuongea. Maombi ni kuongea yaliyo katika moyo wako kwa Mungu.
Mwambie Mungu, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji tu kusaidiwa na wewe. Nahitaji nguvu zako ziwe nyingi ndani yangu. Nahitaji msaada wako uwe mwingi ndani yangu. Kutokea hapa leo unisaidie. Everybody is praying. Usiatilie mashaka maombi yako. Everybody is praying. It's prayer time. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mwambie asante. Mshukuru Bwana, mwambie asante. Hallelujah. Amen. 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 Tonight is your night. Ninatumia nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu wote ambao wanatufuatilia online. Tangu tumeanza mfungo, kuna watu ambao wamekuwa wakifunga na sisi na hawako hapa kanisani. Wameamua kuwa watakuwa sehemu ya hii program. Kwa hivyo kila ibada wana tune in, wanahakikisha kwamba wako engaged kuomba pamoja na sisi. Kanisa, can we clap for them? Tuwakaribishe. Yes. Karibuni sana, ibada ni kwa ajili yako. Hakuna umbali katika roho. So make sure kwamba you are engaged. Wakati wa neno unakuwa engaged. Wakati wa kuomba unaomba pamoja na sisi. Wakati wa sadaka unatoa sadaka pamoja. Unafanya ibada. Usifuatilie ibada, shiriki ibada. Kuna tofauti ya kufuatilia ibada na kushiriki ibada. Tunatamani watu ambao wanakuwa online washiriki ibada. Hallelujah. Do you guys remember? Oh, naendelea na habari ya grace for speed. Eh? Divine speed. Maisha yako yatakimbia, my brother, my sister. You will be surprised. Ni wewe unayeomba hiyo neema ije, lakini ikianza kufanya kazi, you will be shocked kwamba I didn't know it looks like this. Praise the Lord. So tonight I want to take time nizungumze na wewe kidogo kwa sababu tumekuwa tukiomba sana and na sijaongea na wewe muda kidogo. So I want to talk to you. Alafu tuone pia kama tutapata time ya kuomba au la. Lakini vyovyote vile leo ni baraka kubwa kwenye maisha yako. Mnamkumbuka Ruth na Naomi? Ruth na Naomi walifiwa na waume zao. Number 2, walipoteza kila walichokuwa nacho. Ni bora upoteze vitu lakini una watu wa kukusaidia. Ila Ruth na Naomi walijikuta mahali ambapo wamepoteza vitu na watu ambao Walitakiwa ndio wawategemee, wamekufa. So wanatoka kwenye taifa walilokuwa wanaishi, wanarudi kwenye taifa la kina Naomi. Utukufu ambao watu walikuwa wamezoea kumuona nao Naomi, wakati Naomi anaondoka kwenye hilo taifa kwenda taifa la ugeni, alikuwa ni mwanamke wa kutamaniwa, wa kupendeza. Lakini mambo yaliyoenda kumkuta kule yakampukutisha, yakamvuruga. By the time anarudi, maandiko yanasema watu wakawa wanaanza kuulizana, huyu ni Naomi? Hey, what happened? Huyu ni Naomi? Kama Naomi vile. Why? Maisha yamempukutisha. It can happen kwenye maisha kwamba umepoteza vitu ama watu. Na wakati wowote unapopoteza sana, tarajia watu watazungumza, lakini what they say is not necessary. Kwa unamuona Ruth ambaye, unamuona Naomi ambaye aliwahi kuwa na maisha, sasa hivi amerudi kwenye level ya kuwa ungaunga mwana. Yaani anaishi kwa kuungaunga, yaani anaishi kwa kubahatisha, hawana uhakika wa chakula. Maisha yakifika mahali ambapo mtu hana uhakika wa chakula ni mahali pabaya sana. Na ninaomba Mungu akujalie neema hiyo isiwahi kuwa maisha yako, wala yasiwahi kuwa maisha ya watu wako. Tuongelee vitu vingine, lakini sio habari za tu hatuna chakula. No, no, no. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake sio kuomba fedha. Anasema kuomba nini? Mkate, chakula, kwa sababu hiyo ndio level ya mwisho kabisa ya umaskini, mtu anapokosa chakula. May God exempt you with that in the name of Jesus. Akina Naomi na Ruth wakajikuta mahali ambapo hata chakula hawana. Watu ambao waliwahi kuwa na maisha mazuri ya kutamaniwa, leo hawana maisha, hata chakula hawana. This life, haya maisha yanaweza yakafanya vitu vibaya kwenye maisha ya mtu. One thing ambacho nimejifunza, amepoteza mtu ambaye amepoteza vitu vya rohoni, sio mtu ambaye amepoteza vitu vya mwilini. Kama vitu vya rohoni bado anavyo, hivyo vya rohoni akijua kuvitumia vizuri, vitarejesha vyote vya mwilini ambavyo vilipotea. Amepoteza mtu kama kibali alichokuwa nacho ndani kimekufa. Amepoteza kama imani aliyokuwa nayo haiko tena. Amepoteza kama neema alizokuwa nazo haziko tena. Huyu tunaweza tukasema amepoteza kweli kweli. Hiyo ni hasara kweli kweli. Vitu vya kiroho vinapokufa na kupotea kwenye maisha ya mtu, hiyo ni hasara. Lakini kama bado vipo, vina function kwenye maisha ya mtu, believe me when I tell you, huyu mtu hajapoteza, kwa sababu anaweza kutumia alivyo navyo katika roho kupata ambavyo hana katika mwili. Poteza vitu vyote, maadamu unaye Mungu ndani yako na unajua kwamba unaye, tumaini bado lipo. Kwa nini? Kwa sababu God is all you need to have all your needs met. Sema na mimi, God is all I need to have all my needs met. Mungu ndo hitaji lako kuu ambalo ukilipata litakupatia mahitaji mengine yote. Unahitaji moja, Mungu umpate, upate neema zake, upako wake uanze kufanya kazi ndani yako, hekima yake ianze kufanya kazi ndani yako, uwekezaji wake uanze kufanya kazi ndani yako. Mungu ndio hitaji lako kuu. Ukimpata Mungu, yeye kama hitaji lako kuu la kwanza, yeye atakupatia mahitaji yako mengine yote. Napenda story ya Ruth na Naomi kwa sababu haikuishia kwenye hiyo aibu. Leo tunaongelea Yesu, na mimi na wewe tunajua Yesu amezaliwa kutokea kwenye hiyo lineage ya kina Ruth. Mungu aligeuza maisha yao hivi pa. Sijui kama ni kwa ajili ya mtu wa humu ndani au ni kwa ajili ya mtu anayenifuatilia, lakini nimekumbushwa sana leo nisisitize. Unaona hiki kitu hakihusiani kabisa na jambo ambalo nataka kufundisha. Nimekumbushwa nisisitize sana kwamba yeyote ambaye kama unahisi kwamba umepoteza, kuna nafasi ya kurejesha kilichopotea. Hesabu kuwa ni hasara kama umepoteza vitu vya kiroho. Hiyo ikuchanganye, ikufanye uanze kulia kwenye mifungo, kwenye sala, kwenye dua, kwenye nini. Lakini kama vilivyopotea ni vitu vya kimwili. Watu wa Mungu, vitu vya kimwili ni vitu dhaifu sana. Kama vilivyoondoka vinaweza kurudi. Chochote chenye uwezo wa kuondoka, uwezo huo huo wa kuondoka unaweza ukakirudisha. Chochote chenye uwezo wa kuondoka kinaweza kikarudi. Making sense, right? Kama kilikuwa na nguvu ya kumove out, maana yake kina nguvu ya kumove in tena. You are never disadvantaged in life. Unaangalia maisha yako na hata ya kufurahisha sana leo. It is okay. Wewe sio wa kwanza kuwekwa hapo. Naongelea watu ambao walikuwa wanakosa hadi chakula na wako kwenye jamii ya watu ambao wanawasikitikia, wanawacheka. Wewe unalia nini wewe? Yaani wewe unacholia ni nini?
Mpaka una garagara kwamba hutaki tena kuishi. Umepata hadi nauli ya kuja kanisani? Au umetembea kutoka Mbagala wewe? Umepata hadi nauli ya kuja kanisani? Yaani tukikupanga wewe na kina Ruth na Naomi, wewe una mafanikio wanayoyatamani. Najua kupoteza ina maana nini. Najua. Mwambie rafiki yako haujapoteza kama haujapoteza vitu vya kiroho. Mwambie tena, mwambie haujapoteza. Hata muda haujapotea. Mungu anaweza kapiga show moja tu ya kibabe mmoja, muujiza mmoja ukakompensate miaka 15 iliyopotea. Muujiza mmoja. Akutendee hayo katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kuna watu walilala hivi wakaamka hivi. Mungu ni expert wa kugeuza hali mbaya kuwa hali za kutamaniwa. Mungu ni expert wa kuinua wanyonge, kuwatoa jaani, kuwaketisha pamoja na wakuu. He is an expert of changing impossibilities into possibilities. You have not lost. Sema, I will not end in shame. Hallelujah. Now, listen. Now, divine speed, eh? 11 mstari wa 6, nimelirudia ile andiko sijui mara ya tatu kwenye mfungo. Mathayo. Utupe leo, hiyo hata usifunue hiyo, tumeisoma sana. Utupe leo nini? Kuna Biblia inasema mkate wetu wa kila siku, nyingine zinasema riziki yetu. Unachagua nini, mkate au riziki? Mungu akusaidie. Yaani ndio utajua watu wamefunga. Sasa riziki mbona ni too general? Mimi nataka mkate. Sasa nasikia njaa, mimi nataka mkate. Haleluya. Biblia inasema kuna tafsiri mbili za Biblia. Moja inasema utupe leo riziki yetu, nyingine inasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mimi ninaipendelea zaidi inayosema utupe leo riziki yetu, kwa sababu mkate, chakula, imo ndani ya riziki, ni moja ya aina ya riziki, lakini sio riziki pekee. Amen. Sasa sikia ambacho nataka nikutafakarishe. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, utupe, sema utupe, utupe leo riziki yetu. Mimi nilifikiri riziki ni matokeo ya jitihada. Riziki ni ya kuomba, sio kwamba unaenda kuifanyia kazi. What is Jesus doing? Amechanganya mafaili au ni nini? Watu wa Mungu, huyu ni Bwana Yesu anawafundisha watu. Anasema ombeni utupe leo riziki yetu. Wewe hujawahi kusikia watu wanasema walokole bwana, sio kila kitu ni cha kuomba, kafanye kazi. Kwani aliyewaambia tunapoomba inamaanisha hatufanyi kazi ni nani? Tunafanya yote. Ukimsikia mtu anaongea huo ujinga, huo ujinga huo wa kusema hauombi mafanikio, mafanikio hayapo kwenye equation ya kuomba. Now, does that mean hatufanyi kazi? No, tunafanya kazi, lakini tunajua riziki yetu haipo kwenye kazi yetu. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi na isikupe riziki. Tunafanya kazi na ni watu makini kweli kweli, tunajali ubora, ni watu wa mipango, lakini tushaifundisha mioyo yetu kujua kwamba riziki yetu haipo kwenye kazi yetu, kwenye jasho letu, kwenye jitihada zetu. Riziki yetu ipo kwa Mungu. Imagine this is your consciousness kila unapotoka asubuhi. Ninaenda kazini ili nimtengenezee Mungu nafasi ya yeye kunipa riziki yangu. I think that's powerful, don't you think so? Kwa nini naenda kazini? Nataka nimtengenezee Mungu nafasi ya kunipa riziki yangu. Bwana Yesu alisema hivi, msisumbuke basi mle nini au mnywe nini. Akasema, mbona Mungu anawatunza ndege wa angani na ninyi ni bora kuliko ndege? Oh, swali, Mungu anawatunza ndege wa angani, does that mean kwamba ndege hawafanyi kazi? Uh-uh. Mungu hawaleteagi chakula ndege kwenye kiota. Huwa wanaenda kuwinda, wanaenda kutafuta, lakini ndege hana mashaka moyoni mwake hata siku moja kwamba hivi leo ninavyotoka nitapata au nitakosa. Hana masumbufu moyoni, ako very relaxed. Kwa nini? Amejifunza kutegemea upaji wa Mungu. Ufundishe moyo wako kutokuwa unadunda dunda hivi kwamba sijui nitapata, sijui nitafanikiwa, sijui nitaweza. Ufundishe moyo wako kurelax kwa sababu mafanikio yako yako na Mungu. Hallelujah. Are you hearing what I'm saying? Now, interesting. Anaposema utupe leo riziki yetu, kama anatuagiza tuombe kwa Mungu, manake riziki yetu ipo kwa Mungu, sio kwa haters, sio kwa mabosi walioanza kutuchukia bila sababu.
Sio kwa mifumo na sera zilizobadilishwa ambazo hazitufevi tena. It doesn't matter what happens ama nani anainuka kinyume na sisi, hatutakosa riziki yetu kwa sababu riziki yetu haipo kwenye hayo yote. Riziki yetu iko kwa Mungu ambaye nia yake ya kutupa haibadiliki. Nia yake ya kutusaidia haibadiliki. Anasema I am the Lord and I change not. Rafiki, nataka ujue unaweza kupata hela hata kipindi ambacho watu wanasema sio cha biashara. Unaweza kutengeneza fedha hata kwenye mazingira ambayo hayadhaniwi kuwa yanaweza kukupa hela, kwa sababu fedha yako haipo kwenye hayo yote, ipo kwa Mungu anayeishi ndani yako. If you are a believer, shout amen. Hallelujah. Sema riziki yangu anayo Mungu wangu, na huyu Mungu ni Baba. I will never be poor. I will never be poor. I will never be poor. I will never be frustrated. I will never be stranded. Is that your faith, brother? Utupe leo, utupe, utupe leo, utupe leo, utupe leo. Hey, ni sawa kuomba mafanikio, ni sawa kabisa, ni kimaandiko. Yesu alitufundisha kuomba. Kwa usijikute mahali ambapo unaomba mafanikio alafu moyo wako unakwambia kama vile umeanza kuwa mwilini. Ni kiroho. Ni kiroho kupita kawaida. It is spiritual to ask for success. Another thought of it, utupe leo riziki yetu. You see, Biblia yako imejawa rekodi za watu waliopata mema ambayo hawakuyahangaikia. Na ninadhani kuwa Mungu hajabadilika. Ni yule yule jana, leo na milele. Kama kwenye maandiko yako kuna watu ambao walipata vitu ambavyo hawajavitolea jasho, kwenye maisha yako vitapatikana vitu vingi vya thamani ambavyo hujavitolea jasho. Aliwaambia wana wa Israeli, mtakaa kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga. Kwa nini wewe huamini kwamba unaweza ukapata nyumba ambayo hukuijenga? Again, sisemi kwamba tuwe wavivu, kwa sababu you see, ukiishi kwa kuitegemea jitihada yako utachelewa sana. Ukiishi kwa kutegemea jitihada zako utachelewa sana. Ishi kwa kutegemea baraka. Akasema mtaishi kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga, mtavuna kwenye mashamba ambayo hayakuwa ya kwenu. Do you think that is a possibility? Unafikiri leo linawezekana kwenye maisha yako leo? Yes. Yes, linawezekana. Yes. Utupe leo. Usiogope kuomba hayo maombi. Utupe leo. So you see, hii ndo kitu ambayo ita guarantee divine speed kwenye maisha yako. Unapogeuka unaangalia maisha yako alafu unagundua kile na kile nilikihangaikia. Hiki ni zawadi. Hicho nimekipata kutoka kwa Bwana. Kile kile hakikuwa kwa jasho, kilikuwa kwa baraka. I'm saying anza kuishi ukitegemea mema kutokea kila upande. Usiwahi kupoteza hiyo imani ya kushibishwa mema na Mungu. Usiwahi kupoteza hayo matarajio. He is God, ni Mungu, sio mwanadamu. God is still performing miracles today. Hallelujah. Let me show you some few verses. Interesting. Beautiful verses. Now, Bwana asifiwe. I hope mmegundua kwamba hili ombi la Mathayo 11 mstari wa 6 ni ombi la kuomba kila asubuhi unavyoondoka kwenda mtaani. Unaweza ukalitengeneza hata ukaliweka ofisini kwako pale. Alafu hizi ofisi zenu hizi na nyie, muwe na ofisi zenu kabisa, sawa? Mkue mpaka muwe na maofisi yenu. Uko kwenye ka ofisi unashindwa hata kuweka andiko, unaogopa bosi. Mungu akupe ofisi yako, akupe maproject yako, akupe mamiradi yako, mavitu yako. Mtu anaingia mle ndani anakutana na pastor ile ananena kwa lugha, sauti ya chini. Kuna kamziki fulani hakaeleweki hata kanatoka wapi kwa sababu speaker hazionekani. It's okay. Lakini kuna tumiziki fulani hivi unakuwa tu unasikia sauti kenyewe ukaoni, yani huoni kanatoka wapi. Fanya zako kazi mle ndani, ofisi inanukia safi, mambo safi, kuna kamziki kanatoka mahali. Achana na kamziki, unasikia ndimi za Pastor Eli mle. Ratobrehekete lekoda brahida lizovratalida prohonta kadebrehikata lozovrahaledia. Imagine 24/7 umo ndani ni Pastor Eli ananena kwa lugha mwanzo mwisho. Wewe umeweka redio, wakitoka yani ni shida, yani unapiga wimbo mmoja wa ibada, zinapita nyimbo nyingine za 18 za matusi.
Kichwa chako kitakaa sawa saa ngapi? Praise the Lord. May God give you that life. It's a beautiful life. Another reason why you should own your beautiful car quick. Moja ya sababu muhimu kwa nini upate gari yako nzuri, bora kabisa ile, mapema, sio ili kukusaidia usafiri tu. Gari ni madhabahu. At the comfort of your car, unasikiliza unachotaka, unaongea unachotaka, unaweza ukascream, unaweza ukalia, unaweza ukafanya nini humo ndani. You're driving your own and you're bursting in tongues. You're like, oh my goodness. You see, hizi mambo za kulaani foleni zinachangiwa sana na aina ya usafiri. Foleni ni ndefu, unaweza ukajibadilishia tu mazingira mle ukasahau kabisa issue ya foleni. Kwenye chombo yako ile ni madhabahu ile, yani mle ndani ndo unakuwa na encounters nyingi ambazo umezipataga kwenye maisha kutokea kwenye gari yako. Am I speaking sense? I'm giving you a picture of the life that you deserve. This is the life you deserve. Praise the Lord. Sema, I receive good life. Good life is for me. Bwana Yesu alisema mkikubali na kutii mtakula, sio ya ziada ya nchi, mema ya nchi. You deserve the good of the land. Think of the good of the land. So tunapoongelea divine speed ni pamoja na vitu vyema ambavyo Mungu ametupa ambavyo hatukuvihangaikia. Nimekuwa ninashindana sana na maisha ya mahangaiko hizi siku ngapi kama umenifuatilia. Nimekuwa ninasisitiza maisha ya baraka. So let me show you a few more scriptures, interesting scriptures. Kila unapotoka asubuhi, omba kwamba kutoka kwako kuwe ni kwa faida. Tarajia mema kule unakoenda. Hata yasipotokea siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, usiondoe akili ya kuendelea kutarajia mema. Endelea kutoka ukitarajia mema. See this prayer. Mtu wa Mungu aliomba ili ombi kwenye Mwanzo sura 24 mstari wa 12, mstari wa 27 na mstari wa 42. Mwanzo 24 kuanzia mstari wa 12, tutaruka tusoma 27, tutaruka tusoma 42. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo. Unamsikia mtumishi wa Mungu anaomba, anatoka hivyo, anaenda safari, anasema ninaomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo. Imagine that is your prayer. Unatoka unaenda mtaani unaomba, Baba, yajalie mambo yangu yawe heri leo. Maana yake yafanikishe mambo yangu. Learn to pray. Jizoeze kuomba asubuhi. Usikurupuke kama mwivi. Oya, sikia. Hapa pasa anaongea kitu sana. Wakristo wengi tumepoteza nidhamu ya kuomba asubuhi kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza tunachelewa sana kulala, lakini pia wengine hata hatuelewi sana umuhimu wa maombi ya asubuhi. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kuendea mtaa bila maombi? Kunaweza kuwa na janga linakusubiri huko mbele likakumalize kama haukuomba, you are gone. Lakini maombi yanakusaidia kuitangulia baadaye yako na kuondosha mabaya njiani. Si Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni? Kwa maana yake kuna majaribu mengine mbele yataondoshwa tu kwa sababu mtu kabla haujakutana naye uliomba. Are you hearing what I'm saying? Lakini pia kuombea fursa za mema. Kuna fursa inaweza ikawa iko mbele yako, ila kwa sababu haukupata time ya kuomba, umeshindwa kuipanga roho yako kukutana na hilo jema ambalo liko mbele. Pray every morning, learn to pray. Wewe unasikia hilo ni agizo. Amen. Omba kila asubuhi. Usiende kwenye harakati zako kama mtu ambaye umekurupuka tu. Ngoja tuseme New King James, umsikie huyu mtu wa Mungu alichoongea. Huo huo mstari kwenye New King James. Kwenye New King James anasema, then he said, O Lord God of my master Abraham, please give me success this day. Did you see that? Give me success this day. It's a prayer. Imagine unaomba unamwambia Mungu, give me success this day. Nipe mafanikio leo ninapoenda leo. Napenda neno this day kwa sababu hakusema tu give me success in life. Wengi tunatarajia mema lakini hatuyatarajii leo. Hata unavyoomba Mungu, naomba kitu fulani, ndani yako hautarajii kwamba Mungu atafanya leo, kwa sababu kwako wewe ni lazima kuwe na process. Huyu mtu wa Mungu anasema give me success this day. Unipe mafanikio leo. Sema na mimi leo. Sikia rafiki, mstari wa 27 umeuona? Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akafanya nini? Akaniongoza mimi hata njiani. So unaona maombi ya kuomba kabla siku yako haijaanza, unapoombea mambo yako, moja ya faida yake ni kwamba Mungu anakuongoza. Anasema Bwana akaniongoza mimi hata kufika nyumba niliyopaswa kuiendea. Because he prayed, Mungu akaorganize hatua za miguu yake, akajikuta yuko kwenye nyumba sahihi kwa watu sahihi, akapata jambo alilokuwa analitaka. Maombi ya asubuhi Ni muhimu sana kwa sababu yanakupanga. Unakutana na mtu sahihi, wakati sahihi na jambo sahihi linatokea. Vitu vingi sahihi hatukutani navyo ndani ya siku kwa sababu hatukuomba tulipoanza siku. Huyu mtu wa Mungu aliomba kabla hajaanza safari yake na Mungu akaipanga safari yake, akamkutanisha exactly na mtu aliyekuwa anamtaka. Kwenye huu mji maisha ni magumu kama unakutana na watu ambao hupaswi kukutana nao na ambao unapaswa kukutana nao haukutani nao, au unakutana na watu sahihi lakini kwa sababu haukuomba hawatimizi ambacho wanapaswa kutimiza kwenye maisha yako. Huyu mtu wa Mungu aliomba maombi ambayo yalifanya Mungu amuongoze kujikuta yuko mahali sahihi, wakati sahihi na jambo sahihi likatokea. Na guess what this man was doing? Huyu jamaa alitumwa kutafuta mke. I hope unajua. Bwana asifiwe. Wale ambao tunaoa na kuolewa mwaka huu, haleluya. Yaani pamoja na kuonesha ili andiko linasema unipe leo mafanikio leo. Wewe hata siongelei leo, naongelea mwaka, bado huamini. Yaani miezi yote iliyobaki huamini kama kuna kitu kinaweza kikatokea. Huyu mtu wa Mungu alikuwa anaomba leo, unipe leo, unipe leo, unipe leo. Usiogope kumwomba Mungu akupe leo. Usiseme tu Mungu nipe vitu vizuri, Mungu nipe kile. Ongeza, kama unaamini kwamba unaweza ukakipata leo, omba ukipate leo. Hivi nyewe mnaelewa, huyu jamaa anatafuta ni mke, alafu anaamini huyo mke atampata ndani ya siku moja. This man anatafuta mke, katumwa atafute mke, na kwenye mawazo yake hawazi, Mungu nisaidie, sijui itakuwaje, nikutane na 40 ambao sio wenyewe, nijaribishe huyu, nijaribishe huyu mpaka nikutane na mwenyewe. Yeye jamaa alikuwa anasema hivi, Mungu, leo hii zinasafiri leo mimi. Leo mimi naenda, leo mimi nakutana na mke ambaye nimetumwa kwenda kumtafuta. Leo ninampata mke, sio hela, mke. Nimekaa hapo na mawazo kuhusu kuolewa mwenyewe. Wakati mwaka unaanza, imani ilikuwa iko hivi, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu. Umeshaona tumeshafika mwezi wa 6, imani imepotea. Unaanza kuwaza, Bwana ndiye ajuae. Shikilia imani yako, huu bado ni mwaka wako. Kuna watu walipata mke ndani ya siku moja, ndani ya siku moja. Unakutana na mtu hivi pa, ni wewe. Nakupenda, nakupenda pia, nakutaka, nakutaka pia. Yaani unaongea hivi, anakusaidia kumalizia sentence. Nakupenda, nakupenda pia. Sio ushaenda kwa mtu afu mtu anakwambia nilikuwa nakusubiri wewe tu. Mambo yasiwe mengi mjini hapa, complications nyingi. Kwa hiyo ndio wiki ijayo mahali, wiki inayofuata tunatangaza kanisani, wiki inayofuata send off na mambo yenu yale sijui na nini. Najua imekuwa ni haraka, lakini tunataka mjue kwamba hadi mali ametolewa. Hallelujah. Too worried. Praise the Lord. Haya, nauliza wale ambao tunaoa na kuolewa mwaka huu, haleluya. Sema huu ni mwaka wangu. Hiyo ndio tatizo yenu sasa, mnajifunga. Yaani shida yenu mnajifunga. Mnataka msionekane kama ni watu ambao haya mambo mnajali sana. Yaani unataka uonekane ni mtu wa kiroho, yaani mambo ya kuoa na kuolewa sio vitu vyako sana. Usionee aibu hili jambo. Hapa ningesema upate pesa mwaka huu, kila mtu amen. Ila ukisema ndoa yako mwaka huu, nitaonekana mimi ndo nataka sana kuolewa. Sasa hautaki sana. Bwana asifiwe. I'm just trying to show you hii imani ambayo huyu mtumwa wa Ibrahimu alikuwa nayo. Hakuwa anawaza kwamba nitaenda nitakaa kwenye ile nchi niliyotumwa kutafuta mke miezi ndio nipate mtu sahihi. Alikuwa anasema leo Bwana, ninaomba leo napoenda unifanikishe leo. Imebaki miezi mingapi huu mwaka? Yaani unajua miezi iliyobaki, hata kama ulikuwa huna wazo la kuoa, linaweza likatokea saa hizi. Saa hizi ulikuwa huna wazo kabisa, linaweza likatokea saa hii na ukaoa mwaka huu. You getting what I'm sharing with you? Tunacheka lakini learn something from this man. That's the point. This man had faith for today. Sema faith for today. Faith for now. God can do it in a day. He can do it now. May that become your testimony in the name of Jesus. Hallelujah. And see, imani yake haikufeli. Alipoomba hayo maombi, Mungu akaongoza hatua zake moja baada ya nyingine. Akajikuta yuko kwenye nyumba sahihi. You see, rafiki, Mungu anaweza hivi akakuongoza hivi, ukakutana tu na mtu hivi, hauwazi mara mbili. Mstari wa 42, 2 3, go. Nami nikaja leo kisimani, nikasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ukinifanikisha sasa. Huyu mwana alikuwa na haraka, mambo ni mengi, muda mchache. Anasema unifanikishe sasa, sasa ni urgent sasa. Wewe unarusharusha maombi unayapeleka mbele ambayo ulitakiwa wewe unayawekea muda. Unasema Mungu, ili ni la leo, ili ni la sasa hivi, ili ni la dharura, ni haraka. Now, si kama umeelewa mstari anaposema nami nikaja leo, maana yake huyu jamaa anashuhudia. Imagine anashuhudia leo muujiza uliotokea leo, kwa sababu aliamini na kuomba leo.
Shuhuda nyingi ambazo wapendwa wanazo zimetokea leo kwa sababu ya haso za miaka 10, and it is okay. Lakini huyu jamaa anashuhudia leo kitu kilichotokea leo kwa sababu ametumia imani yake leo, akaomba leo, kila kitu leo. Mungu akupe muujiza wa leo katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kumuelewa mtunzi aliyesema leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Da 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 da.
Leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Leo, leo ni siku njema, tunamuona Bwana. Sema tena leo, leo ni siku njema, tutamuona Bwana kwenye maisha yetu. Leo ni siku njema, tunamuona Bwana.
Yeah. Hallelujah. Imagine hiyo ndo akili ambayo unaamka nayo asubuhi. Leo ni siku njema. Huu ni mwezi mwema. Huu ni mwaka mwema. Somebody shout hallelujah. Praise the Lord. Mungu akupe shuhuda za leo.
Amen.
Akupe experiences za leo.
Amen.
Akupe shuhuda za leo.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Yanawezekana leo ukiamini leo. Yanawezekana leo ukiamini leo. Yanawezekana leo ukiamini leo. Yanawezekana leo ukiyatarajia leo. Ukiyataka leo. Yanawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
It doesn't take time, it takes what? God. Nabii alitokea alikotoka. Nabii alitokea alikotoka, Elisha akasema kesho majira kama haya. I hope unajua hayo ni masaa 24. Kesho, kesho unajua ni masaa 24. Kwa hiyo ni siku yani. Anza njaa imekaa miaka 3 na watu wanakufa, hali ni mbaya. Alafu anakuja mtu anasema kesho majira kama haya chakula kitakuwa kiko kila sehemu. You see, Mungu anaweza kufanya muujiza ndani ya siku moja. Hivi nyote wa Mungu mnasikia anachowaambia? Mungu anaweza kukuletea mteja mmoja ndani ya wiki moja, mkafanya naye biashara ndani ya wiki, biashara ambayo ingekuchukua, ukatengeneza pesa ambayo ingekuchukua miaka hata 7 mingapi, ndani ya siku moja. Unaweza ukatengeneza deals ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ambazo ulitakiwa utumie miaka 7, 8, 10 huko. Mungu akupe hayo maisha katika jina la Yesu. Mwaka huu Mungu afanye miujiza itakayobeba miaka mingi baadaye. Kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Are you a believer?
Oh yeah.
Do you believe that?
Yeah.
Yes, yes, yes. Give me success this day. You see, the man of God is praying. Give me this success this day. Let me show you strange things. Tuna dakika chache hapa, ngoja nikuonyeshe beautiful things. Unajua leo haya mambo ninayoongea haya, leo ni Mungu anatuletea majibu kwa njia ya maneno. Yes. Mwambie rafiki yako, tarajia mambo makubwa mwaka huu. Divine expansion ni halisi. Watu wa Mungu, haitwi tu expansion, inaitwa divine expansion. What are you talking about? Yaani una expandia jambo, mtu anashindwa kuelewa umeexpandia huko saa ngapi? Anaambia hata mimi sielewi. Ndio maana ikaitwa divine. Mungu amekuwa anaweka mkazo kwenye moyo wangu sana haya mambo recently sana, kwamba iko siku na haiko mbali utaondoka asubuhi hivi kama siku nyingine yoyote ya kawaida, ila hautarudi mtu ambaye uliondoka asubuhi, utarudi ni mtu mwingine tofauti kabisa. Mambo utakayokutana nayo huko njiani yatabadilisha kila kitu kuhusu maisha yako. This God, wewe unamwaziaje Mungu rafiki? God is so big, don't limit God. Don't limit God. Linatokea jambo ndani ya siku, unasahau hata kama ulisubiri miaka 4. Kwa sababu likitokea lina compensate muda wote ambao umesubiri. Let me show you a verse. Leo nakufundisha vimaombi fulani vya kuomba ambavyo vitafanya maisha yawe mepesi. Sema, life is easy for me.
Kuna watu hawataki haya mambo sasa. Wakitusikia tunaongea hivi wanafikiri tunatoroka majukumu. Sisi ni wajanja. Yaani mimi siwezi kuona njia fupi hapa, alafu eti nipite njia ndefu ili kukufurahisha wewe ambaye unataka niteseke ndio uone kwamba niko serious na maisha. Toka hapa. Wewe aliye eti. Watu tunaviona vi shortcut tunanyoka navyo. Maisha ni shortcuts. Ukiona ka shortcut tunapita, kumbe kuna hii njia, unafurahi. Hivi ni shortcuts. Unakomaa, Bwana nifanikishe leo, nipe mafanikio. Anasema give me success today. Give me success this day. This day, give me success today. Alafu Mungu anajibu, alafu siku hiyo hiyo anarudi kushuhudia. Imagine umekuja kwa mchungaji, mchungaji anakuwekea mkono hivi majira ya saa 10 jioni ili uende zako ukangoje. Alafu majira ya saa 11, Papa, papa uko wapi? Ambia wewe, si nimeshakuhudumia vipi? I must see you tonight. Praise the Lord. I said praise the Lord. Tarajia mema mwaka huu wewe. Acha kuongea, umeanza kuongea mambo ya kwa kweli mwaka huu unavyoenda sina hakika sana. Hauna hakika sana nini? Yaani hata kama ingebaki miezi miwili inatosha. 2 months too much. 2 months too much. 2 weeks too much. 2 days too much. Kwa tunachohitaji ni siku moja. 2 days too much. 2 weeks too much. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, acha hizi akili ziingie ndani yako. He is God, oh, he can do anything, anytime, anyhow, anywhere. Ongezea na any nyingine yoyote. 2 months, too much. 2 weeks, too much. 2 days, too much. Kwa ambayo ni much, right? We just need a day. This day, give me success this day. Mungu akupe this day miracles. Hallelujah. I said hallelujah. Mwanzo 27 mstari wa ngapi? Wa 20. Isaka akamuuliza Eli, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Imekuwaje umepata upesi namna hii? Come on church, hallelujah. Sikiliza jibu. Akasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Let's do New King James. But Isaac said to his son, how is it that you have found it so quickly, so quickly, my son? And he said, because the Lord your God brought it to me. Now listen. Kwanza nataka ujue kwamba huyu jamaa anachosema hapa ni uongo. Kabla hujashangilia sana ukachanganyikiwa, tuelewane kwamba hapa Yakobo anamdanganya baba yake. Lakini the guy did not lie. Ni shortcut kwa sababu nani Yakobo alichofanya pale, huu mchongo ulimwangukia Yakobo akiwa hautafuti. Don't you think so? Yaani Yakobo alikuwa zake tu ana mind business zake, ni siku ya kawaida tu anaendelea na mambo yake. Anayeitwa kupewa baraka ni mwingine, Isaka, Esau. Mzee Isaka anamwita Esau, anampa maagizo ya nini afanye ili mzee ambariki kijana. Yakobo yuko zake tu anaendelea na mambo yake ya kawaida, hiyo mambo hata haihangaiki. Ila kwa mazingira fulani ya ajabu ajabu, ule mchongo mzima unatoroka mikononi mwa Isaka unakuja kumwangukia Yakobo. Wewe unaweza kusema Yakobo alifanya uhuni, lakini ahadi ya Mungu kwa Rebeka kuhusu watoto wake kabla hawajazaliwa ilisemaje? Ni Yakobo ndo aliyetakiwa kuchukua baraka. Kwa wewe endelea kumwita Yakobo muongo, mlaghai, mwizi, sawa? Hivi wewe umewahi kufikiria kwamba kama Yakobo hakustahili ile baraka, kwani baraka inatoka kwa nani? Si kwa Mungu? Japo anayebariki ni mtu, si ndio? Lakini baraka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Unafikiri ile baraka ingeenda kwa Yakobo kama Yakobo hakustahili? Wewe unamwonaje Mungu? Ingekataa. Mnamkumbuka mzee aliyeweka mikono hivi kwa watoto wake? Nani? Was it Manase na nani? Na Ephraim. You see, yule mtu wa Mungu alikuwa haoni. Akaletewa watoto wawili wa kuwabariki. Kwa kawaida mtoto mkono wa kulia unatakiwa ukae juu ya mtoto mkubwa, wa kushoto ukae juu ya mtoto mdogo. Macho hayaoni, lakini baraka anayotaka kuwapa inaona. Ile baraka ikamfanya abadilishe mikono hivi. Wa kulia uende kwa mtoto aliyeko upande wa kushoto na wa kushoto uende kwa mtoto aliyeko upande wa kulia.
Baraka inaona. So kama baraka ilikubali kuja kumkalia Yakobo, usifikiri Yakobo alidanganya. Huwezi kumdanganya Mungu. Baraka ni ya Mungu, haiwezi kumwangukia mtu ambaye haikupaswa kumwangukia. Ina make sense, ndio? Na hii pia inatukumbusha kwamba hata tungejikuta tuko kwenye mazingira magumu kiasi gani, kitu cha kwetu ni cha kwetu. Kitatuangukia mikononi mwetu. Hallelujah. I said hallelujah. So you see, Yakobo anakuja kwa Esau, kwa Isaka. Yakobo anakuja kwa Isaka, ameshaandaa chakula. Mzee anasema hivi, mara hii umewezaje kuandaa chakula kwa wepesi namna hii? Yaani umeshaenda umewinda, umepata, umetengeneza, umeniletea. Mbona imekuwa ni haraka sana? It means wepesi wa namna hii haujazoeleka. Sio kitu cha kawaida mambo kufanyika kiwepesi namna hii. So tell me, imekuwaje? Anamuuliza, mbona umefanikiwa kwa wepesi sana? Alafu sikiliza, Yakobo anamjibu Isaka maneno ambayo ninaamini kwamba inawezekana mzee Isaka alikuwa ashagawafundisha kwamba kuna namna unaweza kufanya na Mungu akakuletea. Yakobo anasema nimefanikiwa kwa wepesi kwa sababu Mungu Bwana wako aliniletea. Biblia za Kiswahili zinasema amenifanikisha. Tumeona kwenye Kiingereza anasema ameniletea. Na mzee Isaka hakubishana naye kwa sababu mzee Isaka anajua Mungu anaweza kuwaletea watu. Imekuwa haraka kwa sababu Mungu ameniletea. Kumbe kuna Mungu kukuletea. Kuna maisha ya kukimbizia kila kitu, alafu kuna maisha ya vitu kukukimbizia. Ukisema uishi maisha ya kukimbizia kila kitu, utachelewa sana. Kila baraka ulionayo uliitolea jasho, uliikimbizia huku, ukaikimbizia kule, utachelewa sana. Kuna kitu kinaweza kikafanya kazi ndani yako kinaitwa baraka, alafu kikaanza kuvuta vitu kwenye maisha yako. Mfano mzuri ni mfano wa Nuhu, si ndio? Imagine Nuhu baada ya kujenga safina, kama angeanza kutembea kutafuta mnyama mmoja baada ya mwingine. Safina alijenga kwa miaka 120, angetafuta wanyama kwa miaka mingine 120. Unaenda unamkamata huyu, hujafika naye amekuponyoka, ashakimbia. Na wale wakubwa kuliko wewe utawakamataje? Kwa kazi ambayo Nuhu alifanya ni kujenga safina. Habari ya wanyama wanaoingia kwenye safina ilikuwa ni habari ya Mungu. Mungu akawa anatembea huko waliko, anawakusanya mnyama mmoja baada ya mwingine na anawapa maelekezo: ongozaneni wawili wawili, muelekee mahali fulani, msipitishe kushoto wala kulia, nyookeni. Imagine wanyama walipewa maelekezo na Mungu, akaongoza hatua za miguu yao, wakapatana wawili wawili, au wanaenda kwenye safina ya Nuhu, au wanafika, wanaingia wenyewe. Wanyama waliweza kusikia sauti ya Mungu. Alafu nafikiri hela haiwezi kusikia sauti ya Mungu. Pesa haiwezi kusikia sauti ya Mungu. Kazi haiwezi kusikia sauti ya Mungu. Heshima haiwezi kusikia sauti ya Mungu. Mungu aliyewakusanya wale wanyama wote akawaleta kwenye safina ya Nuhu. Kazi yako wewe ni kutengeneza kisafina chako, biashara yako mahali, ofisi yako mahali, kama ni huduma, kama ni nini, just weka safina yako hapo, alafu anza kumwamini Mungu anayeweza kukuletea akuletee. Yakobo anasema nimefanya haraka kwa sababu Mungu ameniletea, ameniletea, ameniletea. Mungu anaweza kukuletea. Mungu anaweza kukuletea kwenye safina yako. Mungu anaweza kukuletea kwenye safina yako. Mungu anaweza kukuletea. Kwa mwanafunzi safina yake ni cheti chake. Ukimaliza una cheti, hiyo ni safina. Kazi italetwa, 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 italetwa. Kwa mfanyabiashara ni ofisi. Wakati mwingine hata sio ofisi ya kuonekana, ni online tu. Tunauza. Yaani kule tu kuandika tunauza ni safina. Alafu Mungu anaanza kuwasemesha wanyama. Wanyama ambao ni shilingi za Kitanzania, dola za Kimarekani, pounds, Japanese yen. Mungu anaweza kuyasemesha hayo yote akayaambia kwa kwenda ni kwa David Mkami. Bei poa quality. Mteja ambaye hajawahi kuona hiyo kitu inaitwa bei poa quality, akaanza kusearch. Nyie mnaelewa Mungu anafanya. Mtu ameshika tu simu yake ameingia Instagram, bei poa quality. Ana search, yani ana search pale. Alafu Mr. Mkami anatokea pale na bidhaa zake. Wazee, kama mnataka furnitures, mtu ni huyo hapa. Acheni mahangaiko. Huyo hapa, huyu. Mbona mnaangalia kwingine? David, inua mkono, hawajui kama ni wewe. This young man. Hallelujah. Sha sha sha. Huyo mtu ana tenda ya kiserikali. Kapewa kazi naye kwa pressure. Hivi yuko kwenye pressure ya kutafuta mtu. Mungu akahakikisha profile yako inapita kwenye page yake.
Anakuangalia mbona kama vitu ndio hivi. Watakatifu, haleluya. Sema Mungu ameniletea. Sema Mungu ameniletea. Sema Mungu ameniletea. Sema Mungu ameniletea. Sema alafu uone kwa macho ya ndani Mungu akikuletea. Sema Mungu ameniletea. Mungu ananiletea. Kila siku ananiletea riziki. Kila wiki ananiletea. Kila mwezi ananiletea. Kila mwaka ananiletea. Do you believe that? I want to pray one prayer for you. This is me praying for you. Baraka inaitwa baraka ya leo. Can I pray for you? Yeah, let me do that. Baba, katika jina la Yesu, maombi haya ninayafanya nikiliangalia neno lako ambalo na wewe unaliangalia ili kulitimiza. Nimeona kwenye neno lako uligeuza maisha ya watu wako ndani ya kufumba na kufumbua. Nimeona kwenye neno lako uligeuza mambo ya kitaifa ndani ya masaa 24. Njaa iliyokaa kwa miaka 3 ikakoma mara moja ndani ya masaa machache. Kwa sababu Mungu haufungwi na muda. Muda unakutumikia leo. Tunapiga haya magoti mbele zako leo kwa kukuheshimu wewe Mungu wa neno lako. Hizi zisiwe shuhuda za kwenye Biblia peke yake. Uwe uhalisia kwenye maisha ya watoto wako. Kila uliyemleta humu ndani, Bwana, ninaomba ulithibitishe neno lako kwenye maisha yake. Mpe shuhuda za leo. Mpe shuhuda za sasa. Ninaomba kwamba anapotoka asubuhi kwenda mahali pake pa uwajibikaji, namna anavyotoka asirudi the same katika jina la Yesu. Mpe kurudi aliyejaa na kushibishwa mema katika jina la Yesu. E Mungu ambaye ulitumia siku 3 kugeuza maisha ya Sauli, aliondoka mtafuta punda akarudi aliyetiwa mafuta kuwa mfalme. Ninaomba ndani ya siku moja, ndani ya siku 2, ndani ya siku 3, ndani ya siku 7, ndani ya siku 30 za mwezi, ndani ya miezi michache ya mwaka huu iliyobakia, Bwana, yatendeke mambo yatakayobadilisha maisha ya ndugu huyu anayesikia sauti yangu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Miracles that will change their lives in the name of Jesus. Ulisema wawili watatu wanapopatana kuhusu jambo fulani, Mungu utahusika katikati yao na litatokea. Tunapatana kwa ajili ya shuhuda za haraka. Wengine maisha yetu yanadai miujiza ya haraka. Kesi zetu ni emergency. Kesi zetu ni za haraka, zinataka mwingilio wa haraka. Baba, tunapatana katika imani leo. Ndani ya huu mwaka yatokee mambo ambayo yatashangaza watakaosikia. Yatokee mambo ambayo yatashtua mioyo ya wanaosikia. Yatokee mambo ambayo yangechukua milele kutokea, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, utufanikishe leo, utufanikishe leo, utufanikishe leo. Kwenye haya maombi Baba, ninapoomba leo, kabla haijaisha, itokee shuhuda katika jina la Yesu. Kesho itokee shuhuda, kesho kutwa itokee shuhuda, Jumapili itokee shuhuda, Jumatatu itokee shuhuda, Jumanne itokee shuhuda, Jumatano itokee shuhuda, Alhamisi itokee shuhuda, Ijumaa itokee shuhuda, Jumamosi itokee shuhuda, Jumapili itokee shuhuda, katika jina la Yesu. Bwana, unipe baraka leo. Ni maombi ya mtu fulani hapa. Ninasimama kwenye ofisi hii ya ukuhani. Ninasimama kwenye wito huu ambao Bwana ameniitia. Ninasimama kwenye dhabihu nyingi nilizozitoa mbele zake huko nyuma. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa wingi wa ukarimu wake, kwa wingi wa neema zake, ninaomba kuanzia leo itokee miujiza ya ghafla, itokee miujiza ya papo kwa papo, itokee miujiza ya kushtukiza, itokee miujiza ambayo hukujiandaa nayo, yatokee mema ambayo hukujiandaa nayo, yakupate, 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 yakupate. Uliowatafuta wanakutafuta kuanzia leo.
Ulioyakimbizia yanakukimbizia kuanzia leo. Ulioyahangaikia yanakuhangaikia kuanzia leo. Uliowafuata wanakufuata kuanzia leo, katika jina la Yesu. Kama ilivyokuwa kwa safina ya Nuhu, ninaona wakikuijilia, ninaona wakiongozana kuja kwako, ninaona fedha ikija kwako, ninaona ukuu ukija kwako, ninaona heshima ikija kwako, ninaona kuinuka kukija kwako. It is coming your way in the name of Jesus. Yakobo akasema Bwana aliniletea. Ninaona Bwana akikuletea. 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 Heshima yako inakupata, ukuu wako unakupata, mkataba wako unakupata, raise ya salary yako inakupata, promotion yako inakupata, biashara yako inakupata, kazi yako inakupata, kuinuka kwako kunakupata. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata, zitanifuata, zitanifuata. Kuanzia leo zikufuate, zikufuate uingiapo, zikufuate utokapo, zikufuate kila sehemu, zikufuate kila siku, kwa jina la Yesu. Mungu anakuingiza kwenye maisha rahisi kuanzia leo. Life is easy for you. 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 Naomba namba yake, nina shida naye. Wanaitafuta namba yako. Kwani yuko wapi siku hizi? Ninamhitaji. Wanakutafuta, wanakupigia simu zao, wanakutumia message zao, wanakufuata, wanakuita. They are coming your way in the name of Jesus. Maandiko anasema Esther alipotokea mbele za yule msimamizi, yule msimamizi akafanya haraka, akafanya haraka, akafanya haraka. Ninaomba wafanye haraka kukupa, wafanye haraka kukusaidia, wafanye haraka kukutendea, wafanye haraka kukupa unachostahili katika jina la Yesu. Iwe haraka, iwe haraka, iwe haraka, iwe haraka, iwe haraka. Ndoa za haraka, ndoa za haraka. Mtu wa Mungu alitoka ndani ya siku moja akafanikisha alichokusudia kufanikisha. Ziwe za haraka kwako katika jina la Yesu. Kama Mungu alivyoongoza hatua za mjakazi wa Ibrahim akaenda kwenye nyumba sahihi, Bwana akuongoze kwa mtu sahihi na amuongoze mtu sahihi kwako. Nasema Bwana akuongoze kwa mtu sahihi na amuongoze mtu sahihi kwako, akuongoze kwa mtu sahihi, amuongoze mtu sahihi kwako. Ndoa yako itakuwa rahisi katika jina la Yesu. It will be easy with you. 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 Maisha ya jasho yameondolewa kwako. Maisha ya mang'ang'ano yameondolewa kwako. Maisha ya struggles yameondolewa kwako. Itakuwa rahisi kwako. Itakuwa rahisi kwako. Itakuwa rahisi kwako katika jina la Yesu. It will be easy. Kama ambavyo haya maombi tumeomba rahisi, ndivyo shuhuda zako zitakuwa rahisi. Zitakuwa rahisi. Zitakuwa rahisi. Zitakuwa rahisi. Ninasubiri simu yako ya ushuhuda. Ninasubiri meseji yako ya ushuhuda. Ninasubiri kukuona ukija ukishuhudia ushuhuda wa haraka, kuinuka kwa haraka. Mambo haya yatakupata wiki hii, yatakupata mwezi huu, yatakupata mwezi ujao na unaofuata na unaofuata. Mwaka huu ni mwaka wa shuhuda za papo kwa papo, shuhuda za haraka. Kama ni wewe sema amen. Mungu atajionyesha tena kwamba ana nguvu kuliko muda.
Atajionyesha. Zamu hii itakuwa ni kwenye maisha yako. Zamu hii itakuwa ni kwenye maisha yako. Kama wewe ni mwenye kuamini sema amen.
Amen.
Anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana asante, mpigie makofi mengi, kelele nyingi, mwambie Baba thank you. Asante, asante, asante. Ratobrahata kabaya. Is that how you celebrate Jesus? Is that how you celebrate him? Is that how you celebrate him? Is that how you celebrate him? Somebody make some noise, make the noise, make the noise. Hey! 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 Anafanya njia pasipo na njia. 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 Itakuwa ni kama ghafla. Itakuwa ni kama ghafla. It will be so quick. It will be very quick. It will be very quick. It will be very quick. Nimeona mtu akiletewa gari. I'm telling you, nyie mnajua mimi sio mtu wa kuongea haya maneno. Siongei ongei tu, nimeona gari ikiingia mikononi mwa mtu. It will be so easy. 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 Itakuwa ni rahisi kwako katika jina la Yesu. Mambo usiyoyahangaikia yatakuhangaikia. Yatakuhangaikia.
Amen.
Yatakuhangaikia. Yatakuhangaikia. Mwaka huu yatakuhangaikia. Mwaka huu yatakutafuta. Ushai kuona mtu anakutafuta utafikiri anakudai. Kumbe anataka kukupa kitu. Kama vile anakudai lakini kumbe wewe ndo unamdai. Kuna kitu anataka kukupa. It will be your testimony. Mark my words, mark my words, mark my words, mark my words. Sikia haya maneno mtu, kama wewe waga haujali maneno, jali haya ninayokuambia, yajali. Yatakuwa kwenye maisha yako. Kila ambaye ameamini hiki ambacho tumefanya saa hii hakitakuacha bila ushuhuda. Praise the Lord. I'm excited for you. I'm excited for you. Your life is easy. Maisha yako ni rahisi. Sema, my life is easy. Believe that. Hallelujah.